Inawezekana mwingine unachukulia rahisi, inawezekana mwingine unacheza cheza, unafikiri unao wakati. Wakati anao Bwana, hauna wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alituzaa kupitia mauti. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 mistari ile ya mwishoni kuanzia 45 kuendelea mpaka 60, utakutana na Paulo anazungumza asili ya mauti. Anazungumza kwa nini Yesu ilibidi azikwe. Kwa nini hakufa akabaki angani alafu akabaki tu hapa katika ardhi alafu aondoke? Kwa nini ilibidi ashuke kwenye kaburi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anafafanua Paulo mahali pale, anatoa siri. Haleluya. Kwamba Adamu wa kwanza ambaye aliharibu alitengenezwa kama udongo, akawa udongo, na wote tuliofuata nyuma yake tukawa ni udongo. Uharibifu uko ndani mwetu. Lakini ili Mungu apate kuzaa wa kufanana naye, wa kumlingana yeye, wa kuweza kuthibitisha uungu wake katika dunia hii, ilibidi afe, azikwe. Kwa nini? Kwa sababu mbegu yoyote ile haiwezi ikaota ikiwa iko namna hii uwazini, namna hii ikiwa iko wazi, haiwezi kuota. Wangapi wanathibitisha haya? Mpendwa wetu anasema ameshapata majanga ya kila namna, ajali za kuvunjika miguu, pengine ilikuwa afe, lakini kumbe Mungu aliiona hii siku ya leo ya tarehe ya 10 na ngapi? 20 na ngapi leo? 20 na ngapi? Mungu aliiona kwenye kalenda. Hata kama tutaleta ubishi, hata kama tutasumbua katika kushuhudiwa, hata kama atakuwa mkorofi na namna gani, lakini anasema alitujua tangu asili, alafu akatuchagua, alafu akatuita, alafu akatutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa sipati shida na mtu ambaye huwa anamshuhudia alafu ni mbishi, sipati shida. Hilo tumaini lenye uhai, tumaini gani? Tumaini letu mimi na wewe. Kiongozi wa ibada wakati anasimama akasema hivi, kama ni maamuzi, alikuwa anaongea na walioamua kuokoka leo, akasema kama ni uamuzi wa busara, ni uamuzi wa kuamua kuokoka, kwa sababu huo uamuzi wenyewe hauwezi kubadilika, hauwezi kupotea. Nyumba ukiichagua utakuja utaiacha, ama itaungua na moto, ama itaharibika. Jina la Bwana libarikiwe. Ama kisulisuli kitaharibu paa, ama gari ukilichagua linaweza kupata ajali likaharibika kabisa. Tumeona watu wananunua magari ndani ya siku mbili tatu, gari linapata ajali, linapoteza mpaka mwelekeo. Lakini wokovu ukishachagua wenyewe hauna ajali, hauna kuungua moto, hauna janga lolote la kisulisuli, ni mpaka kwa Yesu mwenyewe. Ndio maana anasema mpate tumaini lenye uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Sisi tuliookoka, tuliopokea wokovu, hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Thamini wokovu uliopewa. Wewe uliokoka, utakaposimama imara katika wokovu, hata kama utazikwa, uhakika wa kuishi na Yesu, ule urithi wa kufufuka kwa Yesu, tumerithishwa, tutafufuka alafu tutaishi na Yesu milele na milele, hatutapotea moja kwa moja. Na ndio maana Paulo anasema kuishi kwangu ni nani? Ni Kristo, na kufa kwangu ni nini? Ni faida. Unapoishi katika dunia hii, maisha yako yawe yanamwakisi Kristo vile anataka na vile alivyo. Lakini utakapokufa, unayo ahadi ya urithi, urithi wa tumaini lisiloharibika, tumaini linaloishi, tumaini lililo hai. Hautapotea. Hilo ndio tumaini. Kuna somo linaitwa tumaini letu kuu. Sisi hatutapotea. Hapa anasema kwa vile yeye alifufuka, na sisi basi tumeahidiwa kufufuka. Endelea mpaka mstari wa 5. Huyu Yesu ukisoma katika kitabu cha Wakolosai, if I'm not wrong, anasema kwamba wakati ule alipofufuka, jina la Bwana libarikiwe, akapaa juu, ameketi juu sana, mahali ambapo ni pa utukufu, kwenye enzi yake, kwenye mamlaka yake, kwenye usultani wake. Sasa kama huyu Yesu ameketi mahali pa utukufu, ameketi mahali pa heshima.
Leo hii dunia yote inapiga goti na kusema Yesu ndiye Bwana. Manake wote ulimwengu mzima tunamtazamia huyo Yesu arudi kuja kutuchukua. Kwa hiyo amekuwa juu sana. Lakini si tu hivyo, yeye ndiye mtawala wa vitu vyote. Sasa Mungu kupitia kuamini kwako, kupitia kumpokea Yesu kwako, kupitia wokovu huu, amekupa huo urithi. Kuna mtu hajanielewa. Mmezoea injili za makeke. Mimi leo nakujenga tu imani yako. Amekupa huo urithi ya kwamba hapo ulipo, sikiliza mwana wa Mungu. Laiti Mungu angekufunulia vile ulivyo katika ulimwengu wa kiroho, na ndio maana ametuficha. Kuna watu wangetembea kwa sababu udunia haujaondoka, umwili mwili haujaondoka. Laiti tungefunuliwa vile tulivyo na utukufu, tulivyo na nguvu za Mungu, tulivyo na mamlaka ya Mungu, tulivyo na heshima mbele za Bwana. Laiti tungefunuliwa, kuna watu hapa wangetembea mabega wangeweka namna hiyo, wangesema tu, sijui kama naongea na mtu. Kuna watu tu unakuta amechaguliwa ama amewekewa mikono, sasa yeye ndio mwinjilisti wa jimbo, yeye ndiye mchungaji kiongozi, yeye ndiye askofu labda wa jimbo. Yaani mpaka mwendo unabadilika, anambia askofu, na msalaba analivaa namna hii. Heshima, mamlaka, kwamba unasema tu kwa jina la Yesu ninakuamuru wewe pepo toka, pepo anatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiria ninyi.
Ehe. Mambo ambayo manabii walitamani wayaone, walitamani wayashuhudie, Mungu akawaonya, akamwambia wewe Isaya, wewe sema tu, wewe si mtumishi. Ndio maana kazi ya mtumishi yeye huwa ni kutabiri kuhusu litatimia lini, itakuwaje. Mungu ndo anajua aliyeweka katika ufahamu wake na ufalme wake. Isaya akaambia usihangaike, haya maono unayoyaona sio kwa ajili yenu nyie manabii wa sasa, bali ni kwa ajili ya hao watakaofikiriwa na zamani hizo, watakaofikiriwa na majira hayo, hao ndio wataiona hiyo neema. Sasa hao waliosema kwamba ni kwa ajili yao, ndio wewe nabii. Inawezekana naongea peke yangu humu ndani. Inawezekana hakuna mtu anayenielewa jamani. Nasema hayo ndio kitu ambacho walitamani wakione wao. Mungu akamwambia sio kwa ajili yenu, ila ni kwa ajili yangu mimi. Ndio maana nakwambia wokovu tuliopokea ni kitu ambacho malaika mbinguni huwa wanaangalia, wanatetemeka namna hii, wanasema jamani, jamani, hawa watu. Ndio maana ukisoma katika Ibrania 12 anasema na nyinyi kwa kuwa mmezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Kuna watu walizitamani hizi siku. Kumbuka wenzetu walitembea katika siku za hatari. Wana wa Israeli walikuwa wanapigana na Amaleki uso kwa uso. Vita yao ilikuwa live live. Lakini wewe leo unasema vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Unalala usingizi, unasema Roho Mtakatifu, damu yako inenayo mema, inene mema kwenye hii nyumba, inene mema kwenye vitanda vya watoto wangu, inene mema kwenye ofisi yangu. Vile tu unatamka, tayari damu ya Yesu iko pale. Anapokuja mharibu, anakutana na damu ya Yesu. Unaposema tu moto wako Bwana ukazingire hema yangu, anapokuja mganga na mchawi na mshirikina, anakutana na moto.